E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni time nyingine tena kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Kubwa ni kukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuhabarika na stori zote za kiburudani. Moja kati ya stori kubwa kutoka kwa Mange Kimambi. Of course tunafahamu kinachoendelea pale Usafini. Kuna stori kubwa sana kwamba Zuchu kajitoa pale record label ya WCB Wasafi, lakini pia kuna story ambayo imetoka kwa Baba Levo ya kwamba Mbosso pia anaondoka pale Usafini, lakini pia Mange kupitia akaunti yake ya Instagram alielezea sababu za kwa nini Mbosso anaondoka Usafini, lakini pia akamtaja na Zuchu pia kwamba anaondoka Usafini, au sio? Ukiachana na hiyo story, ni story nzima ya Zuchu kuwa king'ang'a. Mange mara nyingi sana amekuwa akiandika kwamba Zuchu ni king'ang'a. Sasa kama unakumbuka hapa juzi kati kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya Zuchu pamoja na media ya Wasafi. Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram akaamua kufuta picha zote, lakini pia akaamua kuwa unfollow watu wote kupitia akaunti yake ya Instagram na kuwaacha watu wanne tu. Na ukiangalia katika akaunti yake ya Instagram amemunfollow Diamond pamoja na media zote za Wasafi, hapa tukizungumzia Wasafi FM pamoja na Wasafi Media, lakini pia ameweza ku-unfollow record label yake ile ya WCB Wasafi. Na kwenye utambulisho wake pale Instagram, wasanii ambao wako chini ya lebo fulani wamekuwa wakiandika kwamba msanii yupo signed under label fulani. Sasa Zuchu amefuta ule utambulisho wake ya kwamba yupo signed under WCB Wasafi, lakini pia unakumbuka aliweza kuandika barua ya wazi kwa Diamond akielezea ni kwa namna gani media ya Wasafi imekuwa kimnyanyasa kinoma noma. Media ya nyumbani ambayo ilitakiwa kumpa support, lakini imeonekana kama ni media ambayo ina muharas kinoma noma. Lakini pia kupitia kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole alionekana kama ameibua noma kinoma noma, na baada ya kuweza kumzungumzia Zuchu vibaya kupitia kipindi cha Mashamsham, Zuchu naye akaliamsha na kudai kwamba atawapeleka mahakamani na kuamua kumwandikia Mondi barua ya wazi. So kulikuwa kuna bifu hapo katikati kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole. Sasa Mange ameelezea kiundani zaidi, lakini pia mpango mzima ambao Mama Dangote pamoja na Esma ambaye ni dada yake na Diamond walikuwa wanafanya mpango mzima wa kumfanya Zuchu ang'atuke kwa Mondi. Sasa hapo utapata tafsiri ya King'ang'a, kwa nini Mange amekuwa akimuita Zuchu King'ang'a. So kitu ambacho amekifanya, ameposti hapa picha ya Juma Lokole pamoja na picha ya Zuchu na kuanza kuandika yafuatayo. Hii ndo habari ya mwisho na wapa bure. Ingieni kwenye Mange Kimambi app na au subscribe hapa page yangu ya Instagram uwe unapata habari zangu. Hii story nilishawaandikia kwenye app toka mwaka jana mwishoni. Sasa ni hivi, Juma na King'ang'a. Sasa King'ang'a akimaanisha Zuchu anasema kwamba hawana ishu yoyote hao wala ugomvi wowote. Ishu hapo ni Mama Dangote na Esma. Juma anatumika na familia ya Diamond kumfrustrate King'ang'a ili aondoke. Yaani Juma anafuata maagizo ya Mama Dangote. Familia ya Diamond haimtaki Zuchu, wanadai ni mnafiki na anamgombanisha sana Diamond pamoja na watu wake wa karibu. Mnaambiwa Zuchu anaweza kumjaza Diamond kuhusu mtu fulani, then Diamond akajaa na baadaye Zuchu akakaa pembeni na akajifanya ni innocent wala hakuhusika hata kidogo. Juma fujo zote ambazo anamfanyia King'ang'a na bado ana uwezo wa kuingia pale nyumbani kwa kina Diamond tena akiwa na Mama Dangote na wanakula ubwabwa kama kawaida. Sasa hizi fujo ambazo Mange hapa anasema kwamba Juma Lokole anaweza akamfanyia King'ang'a Zuchu, lakini bado anapata ujasiri wa kuingia nyumbani kwa Diamond na anapiga story na Mama Dangote kama kawaida na ubwabwa unalika. Ndo kama hilo songo mbingu ambalo Juma Lokole aliliamsha kupitia kipindi cha Mashamsham na kupelekea ugomvi mkubwa sana baina ya Zuchu pamoja na uongozi wa Wasafi. Sasa Mange hapa anasema kwamba yani King'ang'a itabidi amalize matatizo yake na kina Mama Dangote kwanza ndo Juma atampumzisha. Yani akimaanisha kwamba ili mambo yakae poa ni kwamba Zuchu amalize shida zake zote na kina Mama Dangote. Ikitokea ugomvi wao umekwisha, basi hapo Juma Lokole ndo atampumzisha King'ang'a. Sasa ameendelea tena kuandika hapa, anasema kwamba Zuchu analifahamu hili jambo vizuri tu.
ila ni vile tu hawezi kusema hadharani kwa sababu anaitafuta ndoa kwa udi na uvumba, ila anajua vizuri kabisa tatizo liko wapi. Zen Mange kaandika hapa kwamba mbali na hilo la Juma, Mama Dangote na Esma walijaribu hata kumtumia Tanasha ili kumuondoa Zuchu. Mnaambiwa kipindi mtoto wa Tanasha anakaa mule ndani, Tanasha alikuwa anaingia mule ndani na ile shepu yake, anatikisa trako, hamsalimii King'ang'a wala hamwangalii, anakuwa yuko bize na kina Mama Dangote. Kina Mama Dangote wanakuwa wanacheka na kugonga na Tanasha. Yani kina Mama Dangote wamejaribu staili zote kumuondoa Zuchu mle ndani, lakini Zuchu hawezi kutoka. Ni vile tu wamekutana na mtu ambaye ni king'ang'a wa dunia, haondoki hata wafanye nini. Zeni hapa Mange kaweka vimoji hapa vya kucheka, alafu akaandika kwamba na baadaye Tanasha akashtuka kuwa anatumika, so akaamua kukaa mbali. Zeni akamalizia hapa kuandika nimemaliza na stoi tena habari za bure. So wananzengo hapa kwenye comment, watu wengi sana wametoa komenti zao kwenye posti hii ya Mange. Huyu wa kwanza hapa anasema kwamba mimi napenda familia ya Jux, wabarikiwe zaidi, hawana drama. Lakini pia mwingine anasema kwamba ogopa sana kuwa na mahusiano na mtu ambaye yeye ndio tegemezi kwa familia yake. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kumbe tena Zuchu ana nguvu kwa Diamond kiasi hicho. Uzuri mmekiri wenyewe, anajua namna ya kumkimbiza Mondi. Sasa nani king'ang'a hapo kati ya Zuchu na Diamond? Lakini pia mwingine anasema kwamba Zuchu kama mimi tu kunitoa kwa baba Balke mpaka afe au nife, sina muda kabisa wa kutafuta bwana wa kulea naye timu ana timu alonizalisha Makonde. Kwa hiyo kila anayekuja kwa ajili ya kunitoa anatoka yeye na waliomtuma. Zeni mwingine hapa akasema kwamba hilo jina la King'ang'a limekaa vibaya sana. Mwingine anasema kwamba tupe ya mwisho story nyingine tena ya bure. Lakini pia mwingine anasema Zuchu aache kufosi ndoa, kuna mambo ya kufosi ila sio ndoa. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha ni bigamu wa Rav Mo. Lakini pia mwingine anasema kwamba ukisikia familia Zilo ndio hao, huyo mnayemwita King'ang'a ndio anawaingizia hela, wanapata kula na Esma Tahia anasomeshwa sana na pesa za Zuchu, lakini bado ana mzalau, lakini Zuchu kwao ni kama dhahabu. Mwingine hapa anasema kwamba hivi wanawake hapa hawawezi kuungana kumtetea mwanamke mwenzao anaitwa King'ang'a, mbona I know wanawake wanateteana sana. So kila mmoja hapa kaachia comment yake, lakini pia una nafasi ya kushare na wewe maoni yako kwa hiki ambacho amekiaddress Mange Kimambi. Na kwa stori nyingi zaidi za kiburudani, make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati ili usipitwe na stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.